Yes, bwana, moja kwa moja kutokea Hyatt Regency. Leo tuko hapa na leo tulikuwa tunatambulisha tamthilia mbili. Kwanza tamthilia ya kwanza ni Mtaa wa Kazamoyo, alafu kuna tamthilia nyingine ambayo imetambulishwa leo inaitwa Lolita. Niko na Malkia Mweusi.
Naitwa Mardhia Baraka, ukipenda unaweza ukaniita Habiba Cholage aka Malkia Mweusi, dada mwenye sauti yangu, mwanamke mzuri, mwanamke ninaojiamini kuliko wanawake wote duniani. Mpo?
Wacha wewe.
Hiyo hapo hiyo, chukua.
Hatari. Nini kinakuaminisha na unasema kwamba wewe ni mtu ambaye unajiamini sana, unaonekana kweli unajiamini kweli kweli? Kitu gani ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hiki?
Mimi ninajiamini kwa sababu nina gunia la sanaa. Ujue mimi tangu ninazaliwa niliwahi kulala siku moja nikaoteshwa nimeletewa gunia fulani hivi. Nikamuuliza mamangu, hivi ndoto inamaanisha nini? Akaniambia una kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa hiyo kitu ambacho unachokiona ni hichi. Kwa hiyo mimi nina gunia la sanaa. Kwa nini nasema na gunia la sanaa? Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanajua sanaa kweli kweli.
Kweli kweli.
Na ndio maana katika gunia langu kazi yangu na mega kidogo na watupia watu. Na mega kidogo na watupia watu. Kwa sababu ukifuatilia kazi zangu, mimi kuna kuigiza, kama ni kulia utaona nalia kweli. Kama ni kukasirika nakasirika kweli. Kama ni kucheka, sio mtu kwenye sini anatakiwa acheke, anajifanya anacheka, anaonyesha meno mawili. Mtu kafiwa na mume, badala alie, mtu analia hivi eti. Kiukweli ukifiwa na mume unalia hivyo?
Haiwezekani.
Lakini mimi Habiba Cholage kwa sababu nina gunia la sanaa, ninajua sanaa ni nini, nina kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu, huwa nakitumia. Kwa hiyo ndio maana ninajiamini kwa sababu sina mbambamba, siteteleki. Na ndio maana ukiniona naishi kwenye character, naishi kweli. Kwa hiyo moja ya sifa ya kujiamini kwangu ni kwa sababu najua ninachokifanya.
Hakuna ndumba ndani yake.
Hakuna ndumba. Hakuna ndumba.
Na hujawahi kuroga maisha yako yote.
Yaani swala la kwenda kwa waganga, nishaenda kwa waganga sana. Ila siwezi kwenda kwa waganga kuroga ili niwe msanii mzuri. Sanaa iko hivi. Sanaa ni kipaji. Hata uwe mchawi vipi, huwezi kwenda kuroga ili uweze kuigiza. Na ndio maana kuna mtu unaweza kumuona kwenye tasnia, unamwona anapewa kazi nyingi lakini anavyoigiza havieleweki. Sasa yule anaopewa nafasi kubwa alafu anachoigiza hakieleweki, na kina sisi ambao tunapewa nafasi tunazitendea haki, yupi mchawi?
Wanaozitendea haki
Wasiojitendea haki ndio wachawi, kwa sababu watu wanaenda kuroga ili wapate nafasi, kuigiza hawajui.
ndio wachawi. Ala.
Mimi najua kuigiza, naenda kwa mganga kufanya nini? Nimekaa mazoezini jamani, nafanya kazi ya sanaa, najifunza zaidi ya miaka 16.
Kuna ile kusafisha nyota kuonekana.
Hapana, mimi nimezaliwa na nyota yangu.
Okay, tuzungumzie Mtaa wa Kazamoyo. Ni tamthilia ambayo inakuja hivi sasa na leo imeweza kutambulishwa. Umecheza kama nani? Karakta yako ni ipi humu ndani?
Katika tamthilia ya Kazamoyo mimi nimecheza kama mke mdogo.
Wacha wewe, wa nani?
Umo mume wangu amecheza Samofi, mke mwenzangu amecheza Amina Makabila, maarufu kama Siwa Kikala. Umo ndo amecheza mke mkubwa. Kwa hiyo mimi nimecheza bi mdogo, ni character ambayo nimeipenda kiukweli, kwa sababu naona naishi. Unaambiwa siku zote kuchukua mume wa mtu sio kazi. Kazi kumchukua na kudumu naye. Kwa hiyo umo kwenye Kazamoyo mimi nimecheza mke mdogo, mwanamke ninaojua mapenzi, dada mwenye michambo yangu, mwanamke ninayejiamini, mwanamke ninayejua mapenzi, nimemkamata bwana hatari.
Bwana kakamatika.
Kakamatika kweli kweli.
Asikiwa la ambiliki.
Yaani umo mke mwenzangu nampelekesha kama sina akili nzuri, na kama unavyojua. Ukimwangalia Amina, ukiniangalia mimi, akili zetu kama zinafanana hivi.
Kabisa, humo ndani napata kujua utamu wake.
Kwenye mtaa wa Kazamoyo nimeua. Jamani watazamaji, mtaa wa Kazamoyo nimeua. Yaani nimenyoosha dada mwenye gunia langu la sanaa.
Umeua kweli kweli.
Hatari.
Umesema karakta ambayo umeigiza humu ndani ni karakta ambayo unaiishi. Ni kweli unaishi kwenye matala au ni aje?
Mimi siishi kwenye matala kwa sababu kwanza nje ya sanaa mimi binafsi siwezi kuwa mke wenza, sio mke wawili watatu, hapana. Mimi nataka mume nikiwa naye niwe naye mimi. Umeona eh? Lakini kwa nini nasema naishi? Naishi maisha ambayo watu wengi tunaona wanaishi. Kuna wanawake wengi wanachukua ume za watu, umeona, wengine wanaolewa, wengine wanaachwa. Kwa mimi naenda kucheza kitu ambacho kipo. Unajua kuna story zinaandikwa lakini hazipo za kufikirika. Ila Kazamoyo ni story ambayo ipo. Unajua mimi mwenyewe mume wangu alikuwaga mume wa mtu.
Kwa hiyo nilimpokonya gaga mtu fulani, si unaelewa? Kwa hiyo ndio maana nikipewa tambo hizi kama yani najiona, yani najikuta fulani.
Kuelewa? Noma kweli kweli. Na mpaka leo kabisa hamkumbuki yule aliyokuwepo naye
Hamkumbuki na hatoenda.
hata siku moja.
Yaani hawezi. Anaanzaje?
Wewe Malkia wewe.
Wewe unachezea watoto wa Kigoma hivyo, unajua Manyema unawasikia?
Manyema moja hiyo.
Mimi Manyema OG, na ndio maana ukaambiwa Kigoma kutoka Kifala. Watu wanasema Tanga na mapenzi alipozaliwa, hapana, mapenzi yapo Kigoma. Wanawake tunaojua kupenda.
Au sio?
Kaza Moyo ni hatari. Mimi niwaambie watazamaji, shengesha zangu wanazijua.
Kabisa.
Kwenye Kombolela niliua, kwenye Mama Kimbo nikaua. Sasa kwenye Kaza Moyo nimeua zaidi.
Kwa hiyo wakae kwa utulivu.
Yaani wakae watulie, na wakitaka kuamini maneno yangu sijawahi kuwaongopea. Sinaga kazi mbovu, sijawahi kuigiza kiutopolo mimi naigiza kweli. Waangalie Kaza Moyo, nimeua.
Au sio?
Umo nimekuja kitofauti, dada fulani hivi. Yaani nachamba huku nadundika, si unaelewa?
Na hatari. Hebu nichambie mtu hapa huku unadundika nione.
Nimchambie mtu shoga yangu. He? Wewe unajisifu nini? Kwamba mume wako, hivi wewe mume wako angekuwa anakupenda angekuja kwangu? Eh? Baraka ukawa unajipodoa tu, kazi ma makeup, kazi ma perfume, manini, mapenzi hujui. Jamani, siri ya mapenzi ni kujituma. Mapenzi sio eti ukishaoga ukachukua miperfume yako mama ukajipaka, ukaenda sauni sijui ukajipaka minini, ukiingia humo ndani tena gogo.
Mapenzi?
Mapenzi kujituma, mapenzi kunyumbulika, mapenzi kukuna nazi.
Mapenzi ufundi. Asante wewe.
Sifa ya mwanamke ni kukuna nazi, sijui unaelewa?
Kuelewa Malkia.
Hatari na nusu, dada mwenye viuno vyangu.
Hatari sana. Mimi nishukuru sana kwa muda wako Malkia.
Asante waya.
Nishukuru sana. Bwana, nilikuwa na Malkia Mweusi.